78866. Ngoja bwana nijue gari yangu. Yuko wapi dereva? Yusuf. Aya, niambie salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, tumerejea salama na leo timu inakwenda moja kwa moja mazoezini. Baada ya kufika kambini tapumzika na kufanya mazoezi jioni. Baadaye wachezaji watapata off ya night moja Jumapili leo. Kesho mchana watarejea kambini moja kwa moja na kuanza maandalizi kwa ajili ya safari ya kwenda Musoma Jumanne, ambapo tutapitia Mwanza. Kwa hiyo timu itaondoka Jumanne kuelekea Mwanza. Mambo mengine yote yako under control. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaona kwamba nafasi imekuwa nzuri zaidi kwa kuweza kushinda mechi ngumu away. Kwa hiyo bila shaka yoyote inatupa nguvu ya kufanya vizuri kwenye mechi zijazo, lakini haitupi kiburi kwa fuzu kwenye robo finali hata kidogo, na asipate mtu kiburi yoyote yule kwamba umeshinda mechi ya kwanza away basi una guarantee kwamba ushafuzu kwenda robo finali. Akili yetu isitupeleke huko, tuone kwamba bado tunayo kazi ya kufanya, kazi kubwa ya kufanya kuweza kupata points ambazo zitatuvusha kwenye robo finali.
Labda unaweza kuambia kuna mashabiki walikuja pale wa AS Vita, labda waliwapa usumbufu gani?
Ndio changamoto, huwezi, unajua ukiwa ugenini changamoto nyingi kwetu tunapambana nazo. Nyingine nitazisema kesho. Nyingi.
Tuambie leo kabisa.
Hapana, leo siwezi kwa sababu nimechoka sana, safari ndefu kweli. I'm very sorry. Kesho tutazungumza vizuri.